Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Now, nitaanza kukufundisha sehemu ya tatu na ya mwisho, ninaamini kwenye lile somo ambalo tumekuwa tukiendelea nalo kwa wiki ya tatu sasa, kuangusha ngome na kuchukua milki ama kuchukua miji. Na nimetamka hivyo kuchukua milki kwa ajili ya majority ya watu wengi ambao wanatutazama, lakini kimsingi focus yetu kubwa tunayoitazama hapo ni kuangusha ngome na kuchukua milki. Ndicho kitu ambacho tumekiwekea mkazo, na kuchukua mji. Nafahamu wakati Mungu anasema na sisi kwa habari ya kuchukua mji, nikasikia moyoni mwangu nianze kufundisha ili tuelewe tunapoongea concept ama dhana ya kuchukua mji, miji, dhana ya kuchukua taifa, dhana ya kuchukua milki ni kitu gani tunachokiongea. Na kitabu ambacho tulikuwa tunakiangalia ni kitabu cha Yoshua sura ile ya 6, kuanzia ule mstari wa kwanza, labda tulisoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili pale, na pengine niende nianze nifungue maandiko hayo, kitabu cha Yoshua sura ile ya 6, mstari ule wa kwanza na wa pili. Lakini focus yangu leo nitakuwa ninadili. Kumbuka tu kwenye hii tumekuwa tuna series kama tatu mbili zilizotangulia, na kila series kichwa cha habari kizima ni kufanyaje kuangusha ngome na kuchukua miliki. Lakini kwenye kila season tumekuwa tuna kichwa cha habari cha pekee yake, ama kwenye kila episode, asante, tunakuwa tuna kichwa cha habari cha kipekee yake. Leo nitakuwa ninaongea kwenye hiyo hiyo kuangusha ngome na kuchukua miji, nitakuwa naongea kwa habari ya kitu kinaitwa kushughulika na hali za kiroho za mahali. Kushughulika na hali za kiroho za mahali ndicho kitu ambacho natamani tushughulike nacho leo, hali za kiroho za mahali. Utaona 1 2 3 anasema basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa. Manake kulikuwa hakuna nafasi yote. Hilo neno kabisa ni neno la msingi sana, kwa sababu ya Wanaisraeli. Nabii anasema hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Mstari wa pili, Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalume wake na mashujaa wake. Sasa tusome mstari wa pili wote kwa pamoja, 1 2 3, maana leo ndio moyo wangu unatoka hapa. Sema ule mji ambao unataka Bwana akupe katika jina la Yesu. 1 2 3. Bwana akamwambia Pastor Fred, tazama nimeitia Dodoma katika mkono wako na ufalme wake na mashujaa wake. Sasa nikakwambia mambo kama matatu ambayo yalikusaidia. Tukasema tunapoongea na ngome, ngome inasimama kama kizuizi. Nitarudi kwenye ile andiko. Inasimama kama kizuizi fulani ambacho kinamzuia mtu asitokee upande mwingine. Na tukasema tunapodili sasa na spiritual, tunapodili na ngome katika ulimwengu wa roho, kuna mambo kadhaa ambayo ni vizuri tukayaelewa. Nikataja mambo kama mawili. Tukasema kitu cha kwanza kabisa cha muhimu ambacho tunapoanza kuangusha ngome, tunaposema sasa ni nyakati za kuangusha ngome, mtu anatakiwa aanze kushughulika nacho ni kitu kinaitwa ngome za kifikra. Nani ananielewa? Ngome za kifikra. Eneo la kwanza kabisa la Mkristo yoyote kudili nalo ili afikie mahali ambapo Mungu anataka afike, ni lazima kabla hujaanza kudili na vitu vingine vyovyote, fikra yako kwanza igeuzwe. Na utaona naandika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa pili pale. Mstari wa kwanza anaandika anasema, mitoeni miili yenu iwe sadaka, iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Ukienda mstari wa pili anaandika kitu anasema, wala msifuatishe. Napenda hii kanuni. Anasema wala msifuatishe namna, tafsiri nyingine anatumia neno namna, namna ya dunia hii. Hapa anasema kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Maana yake kumbe kitu ambacho Mungu anakitaka kitokee kwenye maisha yetu, kuna namna tunatakiwa kuanza kufikiri ambayo hiyo namna sio watu wa dunia wanavyofikiri. Na sasa kuna namna ambayo huwa tunafikiri tumepandikizwa, tumeambukizwa kutokea kwa baba zetu, tumeambukizwa kutokea kwa mazingira, tumeambukizwa kutokea kwenye koo tulizotokea, Ofisi wakati mwingine watu tuliowasikiliza wameambukiza namna fulani ya ufahamu ambayo kimsingi kuna wakati ile namna huwa inakuwa ni limitation ya Mungu kufanya kazi na mtu. Yaani Mungu anaweza akawa anataka akusafirishe akupeleke mahali fulani, lakini hataweza kufanya kama kiwango chako cha ufahamu wako kimekuwa kidogo kulingana na kile Mungu anachoweza kufanya. Unajua, moja kati ya kitu ambacho kitakusaidia ni vizuri kaelewa Mungu anajithibitisha kwa kiwango unachomwamini. Yaani Mungu anakuwa Mungu kwako kwa kiwango ambacho wewe unamjua ni Mungu. Na ndio maana huwa anasema it is amazing ya kwamba katika Mungu yule yule wako watu waliosimamisha jua, na kwa Mungu huyo huyo wako watu ambao hata mafua hayakupona. Si kwa sababu Mungu sio Mungu, ila kiwango cha ufahamu wao. Na ndio maana anaandika anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa alafu nini na ya ajabu mno kuliko yale tufanyaje tuyaombayo na yale tufanyaje tuyawazayo. Maana yake kumbe Mungu anacho zaidi ya tunachokiwaza, kwa sababu unachokiwaza ndio limitation ya ufahamu wako ulipofikia. Sasa anasema huyu Mungu uwezo wake unaweza kufanya kuliko limitation ya kiwango chenu. Alafu ndo nasema kwa kadiri ya nini? Ya nguvu itendayo kazi. Maana yake kumbe ndani yetu kunatakiwa kuwa na capacity. Yaani ili Mungu afanye mambo ya ajabu kuliko tunayoyawaza, kuliko tunayoyaomba, ndani yetu kunatakiwa kuwe na nguvu. Na hiyo nguvu ni ya kitu gani? Ya kuweza kuaccommodate kile kitu Mungu anachoweza kufanya, ambayo ni nguvu ya Roho wake Mtakatifu inapokuja kwako inakutanua mapafu kuanza kuamini vitu ambavyo Mungu anasema ambavyo kwenye ulimwengu wa kawaida haviwezekani. Haviwezekani, yani haviwezekani. Kwa hiyo ile nguvu inapofika, na ndio maana pia kuna kitu kinaitwa karama ya imani. Yaani Roho Mungu anapokuja wanaachilia karama ya imani ndani yako, unajikuta umeamini. Ngoja niwaambie watu wa Mungu. Kuna mtu mmoja akaniambia, "Oye pastor, una imani?" Kasema kuna kipindi mimi mwenyewe kuna vitu naaminigi. Alafu nikifika mbele siamini kama niliamini. Na naelewa, sema amen. Yaani likitokea ndio nakaa chini nasema nilijitosaje kwenye hili? Nakuja kugundua atukuzwe awezae kufanya mambo ya ajabu na makubwa kuliko yale tuyawazayo na kuliko. Maana yake unaporuhusu huyo ambaye anaweza kufanya hayo mambo kwa ile nguvu atanue uwezo wako wa ndani, ndio anakupa sasa hii. Kwa unaona eneo la kwanza la kudili nalo ni ngome ya kifikra, namna unawaza juu ya Mungu na namna unajua, namna unawaza juu ya Mungu inaamua namna unawaza juu ya maisha. Unajua kuna namna huwa tunamtoa Mungu kwenye daily, kwenye maisha yetu ya kila siku. Lakini Biblia inasema hivi, huku mkimtuka yeye nini fadhaa zenu zote. Alafu anasema maana Mungu anafanyaje? Anajishughulisha sana na mambo ya mbinguni. Kumbe watu wako hapa ndani. Mungu anasema anajishughulisha nini sana na mambo yetu ya nini ya kila siku. Lakini sasa ili tumuone Mungu kwenye ufahamu huo, lazima akili zetu ziwe zimegeuzwa. Sasa fikra yako unapomlimiti Mungu ya kwamba hichi ndicho nadhani Mungu anaweza kufanya, hichi sidhani kama Mungu anaweza kufanya, hichi nadhani ndio hicho ambacho anatuandikia sasa kwenye ile Warumi, anasema mpate kugeuzwa kwa kufanywa upya nia zenu. Alafu anasema ili mpate kujua hakika ya mapenzi ya Mungu moja, yaliyo mema, makamilifu na ya kumpendeza. Manake pale anatupa kumbe kuna mapenzi ya Mungu mema, kuna mapenzi ya Mungu yanayompendeza, alafu kuna makamilifu. Sasa wengi tunaishi kwenye mambo mema, lakini hatujaishi kwenye ukamilifu. Ila ni mema, yani mbinguni unaenda na malaika utaimba nao na pengine kwenye taji, lakini inapofika kwenye wakati wa kutimiza kusudi, unajua mimi leo mimi ningekuwa mhasibu ni jambo jema, kwa sababu kupitia uhasibu, kuna mtu amenielewa hapa, ningeweza kulisha familia yangu.
Nabii anasema asiyewatunza wa kwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Maana yake ningetoka kwenye kundi la mbaya, ningekuwa, kwa sababu kwa mshahara ule nimefanya jambo jema la kuwatunza wa kwangu. Lakini ukamilifu wa Mungu kutokea mbinguni ni mimi niwe muhasibu. Unaona namna gani ungemisi mwanangu, mimi ningekuwa nimekaa pale nasema kwa mbili imeisha, kwa tatu imeisha. Ungemisi vitu vingi. Sasa uhasibu ni jambo baya? Sio baya, ni jambo nini? Jema, lakini sio nini? Sio kamilifu. Kwa hiyo watu wengi tunaishi kwenye mambo mema. Kwa hiyo pastor, unajua bora mkono uende kinywani. Wewe hujaumbwa mkono uende kinywani katika jina la mamlaka la Yesu. Kuna kitu zaidi ya mkono kwenda kinywani. Wewe ndio umeumbiwa, ambacho hicho ndio kinaitwa mapenzi makamilifu ya Mungu. Na hicho ili kitokee, lazima kwanza udili na ngome ya kifikra. Ngome ya kifikra ndio ile unayosemaga pastor, mimi ili mradi nakula na kunywa na watoto wangu wanaenda shule. Hiyo ndiyo ngome. Maana yake ukishawaza hivyo wewe hakuna kitu utafanya zaidi ya kula na kunywa. Na Yesu alishatuambia, kwa sababu hiyo nawaambieni msisumbukie maisha, mle ninyi, mnywe nini, au miili yenu ivae nini. Anasema je, miili si zaidi ya mavazi na maisha si zaidi ya chakula? Sasa hicho cha zaidi hicho ndio ukamilifu wa mapenzi ya Mungu, lakini hicho hakitokei mpaka umeangusha ngome ya kifikra. Angalia kitabu cha Warumi kile, Wakorinto sura ya pili mstari wa 10 mstari Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5 pale. Kwa hilo eneo la kwanza la mifumo ya kifikra ama ngome za kifikra. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5 anaandika, anasema, maana ingawa tunaenenda kadiri, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya. Kwa hiyo umeona hii kitu spiritual warfare tunasemaga vita ya kiroho, it is real, iko kweli. Hii vita ya kiroho ipo. Tunaposema kuangusha ngome, hii kitu ipo kweli. Lakini angalia Paulo anatuambia ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Mstari unaofuata anasema kwa maana silaha zetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sasa ona ngome ya kwanza Paulo anayoiongelea hapa, mstari wa 5 anasema kitu gani? Anasema tukiangusha nini? Mawazo. Kwa hiyo wakati unasema ingia kwenye maombi ya vita sasa ya kuangusha ngome, kabla hujaanza kumwangusha shangazi wa Tabora. Nani ananielewa aseme amen. Kabla hujaanza na kumwangusha bosi ambaye ni kizuizi. Kwa bosi unayenizuia. Kabla hujaanza na yule bosi, kabla anasema tukifanyaje? Tukiangusha mawazo kwanza, kabla ya kitu ni mawazo. Maana yake mawazo yako kwanza ndio yanaweza kuwa ngome inayokuzuia. Mungu anakuona wewe shujaa, lakini we kama Gideoni unajiona mimi ni wa mwisho kwenye familia ya watu wa mwisho. Maana yake hilo wazo ili Mungu akutumie lazima lianguke katika jina la Yesu. Kila wazo lisilo la Mungu ndani yako lazima lianguke katika jina la Yesu. Nasema kila wazo la unyonge ulilowekewa kwenu na familia yenu na mifumo na mambo uliyoyasikia uliyoyaamini lazima lianguke kwa jina la Yesu. Hebu piga kelele, Bwana Yesu. Kila mawazo yaliyo kinyume na mapenzi yako na neno lako kwenye maisha yangu yaanguke leo kwa jina la Yesu. Amen. Unaona, kwa hiyo tunaanza na mawazo, alafu anasema na kila kitu. Kwa hiyo kuna ngome ya kimawazo, alafu kuna ngome ya nini? Ya vitu. Sasa hivi vitu ndio tunashughulika navyo leo. Kila kitu, manake kumbe kuna vitu huwa vinainuka. Sasa kumbuka, ngome ni kitu kilichoinuka ili kumzuia mtu asitokeze upande mwingine. Na nilikufundisha siku ya kwanza nikakwambia mara nyingi ngome ama kizuizi huwa kipo kati ya mtu na hatima yake. Yaani unapokuwa umekaribia kuingia kwenye mlango ndio kuna kitu kinainuka. Sasa hapo nakwambia kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Alafu bado anaturudisha pale kuonyesha kwamba mawazo ni eneo muhimu. Anasema tukifanyaje? Tukiteka nyara kila nini? Kila fikra. Kwa hiyo kumbe issue ya fikra yako kumtii Kristo sio ya hiari. Kwa kuna wakati itabidi ujilazimishe. Ndio maana kuna wakati nakwambiaga shika kichwa chako sema Bwana Yesu. Na wewe unasema Bwana Yesu mimi nitamiliki, na hujui utamiliki. Unajua kwenye mambo ya Mungu hutakiwi kuwa smart sana wakati mwingine.
Akili zitumie, maana ulipewa ulizitumie, ila usizitegemee. Kuna wakati tutaelewa mbele ya safari. Yaani kuna wakati kuna vitu unasema ili akili yako yaani unailazimisha akili yako. Kwani unafikiri kuna mtu siku moja Yesu akamwambia ukiamini, akasema Bwana ninaamini. Alafu anasema nisaidie kutokuamini. Hivi mmewahi kumuelewa yule mwamba? Yesu anamwambia ukiamini, anamwambia Bwana naamini, lakini nifanyaje? Nisaidie. Yule alikuwa anapigana na wazo lake. Aliposema anaamini, wazo likamwambia unaamini nini wewe? Akamwambia Bwana kabla hujaondoka tu nisaidie. Ungenisaidia tu kutokuamini kwangu. Maana kuna kitu hapa kimeshatokea katikati hapa sijakielewa. Kwa hiyo na ndio sababu lazima tujifunze kuliamini. Hivi unajua, ngoja niwaambie watu, hili neno la Mungu lina utajiri ndani yake kiasi kwamba it is so good to be true. Hivi umekugundua hili neno la Mungu ukilisoma vizuri ni kwamba linakuonyesha kila kitu wewe kwenye maisha yako umeshapata. Na mazingira yanakuonyesha wewe kila kitu hujapata. So itabidi uchague unaamini kitu gani. Hivi unajua neno la kwa mfano kama ukimkiri Yesu kwa kinywa kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu na kwamba ni mwana wa Mungu, utaokoka. Mtu anawaza mimi nimeua, alafu niambiwe tu kama umesikia neno hili nyosha tu mkono wako juu, njoo mbele. Alafu natoka mbele, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja, nimekuja. Alafu unasema na ile futa jina langu. Hivi ile futa jina langu ile tulitoaga wapi? Katika kitabu cha hukumu, andika jina langu. Naona kuna mwamba alijiongeza pale akasema kama huku wanaandika basi na huku wanafuta. Lakini hakuna mahali Biblia inasema mtu Mungu anafuta jina la mtu. Okay, hiyo tuiache. Nani ananielewa? Sema amen. No, yani lazima liwe ni tendo la imani sana. Lazima liwe ni tendo la hiyo, iache tu. Liwe la imani, liwe la imani sana kufika mahali unaamini, yani wewe uliyeua ukifika hapo unasema nimekuja kwako, nimeamini, nimekiri, amen. Alafu unaamini umesamehewa. Na ndio maana watu wanatengenezaga mambo yao ya magumu kidogo. Mimi sinaonaga hata nikiita kuombea wagonjwa hapa, nikisema naona kuna mguu Mungu anashughulika nao, watu hawa pastor hamna. Haiwezi kuwa kirahisi hivyo. Yaani Mungu hivyo unajua huu mguu mimi nimeumwa muda gani? Kwa hiyo inabidi sasa nitumie mbinu zingine za kijasusi nyingi tu kabla. Niseme ndio unaona, ndio unaona, aha. Yes, kuna kitu, kuna nikwambie naona kuna kitu kawaida hapa ni yani. Aha. Nani ananielewa? Sema amen. Oye, sio kama unanielewa eh? Yaani tu nikwambie tu pokea. Sasa pastor, sio hivyo. Na ndio maana sawa uni unawapiga ninyi. Kwa sababu anajua wewe hujaelewa hiyo, anakwambia sasa chukua na hii chumvi. Haya maji utakuwa unanyunyiza hivi mara tatu. Wewe ndio wewe unasema yeah. Angalau hii ina make sense, lakini watu wa Mungu, it is not about water. Sio kwa habari ya nguvu. Alafu hii nguvu ni invisible. Hii nguvu ni invisible. Hii nguvu mwanangu haionekani. Alafu hii nguvu inakaaga kwa watu ambao kama sisi. Kwa mtu yeyote, hata kama wewe ni bouncer, unaweza kubeba hii nguvu. Lakini lazima fikra yako igeuze. Kwa hiyo lazima, eneo la kwanza nimekuambia kwenye kuangusha ngome ni kuchukua. Lakini jambo la pili ambalo tunaliongelea tunaposema kuangusha ngome ni tabia za kimazoea ambazo tumeziita addictions, tabia za kimazoea. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tumeyazoea. Lakini pia haya mambo yenyewe na yenyewe yamefanyaje? Yametuzoea. Kwa sisi tumefanyaje? Tumezoea. Na kuna vitu vinaweza visiwe dhambi lakini umevizoea. Vikawa ni ngome, tabia tu za kawaida za kukufikisha mahali ambapo unataka kufika. Ambapo sasa hapa sitakaa muda mrefu, utaangalia kwa muda wako kitabu cha Petro wa kwanza, labda niwekee tusome tu hapo. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na 19 na 20. Petro wa kwanza anaandika, kwa maana anasema mfahamu ya kwamba, tafsiri ya neno ninapenda, kwa maana mfahamu ya kwamba mlikombolewa katika mwenendo wenu usiofaa. Kama kwenye tafsiri zingine, mlikombolewa katika nini? Vitu.
Kwa maana mfahamu ya kwamba mlikombolewa kutoka kwenye mwenendo wenu usiofaa ambao mliurithi kutoka kwa baba zenu, si vitu viharibikavyo kama fedha na dhahabu. Nao hapo anapoongelea kwa habari ya mwenendo, anaongelea kwa habari ya tabia. Ishafundisha mara nyingi hii kitu. Ukienda mstari wa 19 anasema kitu gani? Anasema bali kwa damu ya thamani ya Kristo yule mwana wa kondoo asiye na dosari wala wala. Mstari wa 23, labda maliza hapo, kuna kitu utakiona. 23 anasema kitu gani? Kwa maana mmezaliwa upya, si kwa mbegu ile iliharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kupitia kwa neno la Mungu lililo hai na linalodumu milele. Kwa hiyo maana yake anatuonyesha hapa kuna kitu kingine ya kwamba kumbe kuna mwenendo, kuna tabia, kuna vitu. Neno lilikuwa nataka kulishika ni pale kwenye ule mstari wa 18 anapoongea kwa habari ya mwenendo. Kuna vitu visivyofaa ambavyo wakati mwingine vinaweza kuwa ni ngome ya kumzuia mtu kwenda mahali fulani. Lakini eneo la tatu na la mwisho ambalo leo ndio natamani nidili nalo ni hali. Tunapoongea kwa habari ya ngome, ngome zinaweza zikasimama kama hali za kiroho za mahali. Napoongea mahali, naweza nikawa naongea kwa habari ya familia, naweza nikaongea kwa habari ya miji, naweza nikaongea kwa habari hata ya taifa, naweza nikawa naongea kwa habari ya maeneo fulani. Sasa ukisoma hichi kitabu cha Yoshua, nirudishe pale sura ya 6 mstari wa kwanza, utaona kuna kitu kinaanza kutokea pale. Anaanza kusema basi Yeriko. Sasa anaongea kwa habari ya mji, manake tulipokuwa tunaongea huu ni mji ambao ulikuwa umewazuia wana wa Israeli kuingia kwenye nchi ya ahadi. Kumbuka wamezunguka miaka 40 jangwani kwa muda mrefu. Wamefika mahali wamevuka mto Jordan, wanatakiwa kwenda sasa kuanza kuingia kwenye ardhi ya Kanaani. Baada ya Jordan, kitu wanachokutana nacho ni mji Yeriko, ambayo nikasema wakati nakufundisha hii Yeriko inaweza ikasimama kama mfano wa kizuizi kitu fulani, na wewe utakuwa ni shahidi kwenye maisha yako. Hakuna wakati Mungu amewahi kumwahidi mtu kitu fulani ambacho ni shauku ya muda mrefu ya mtu, alafu kile kitu mlango ukafunguka tu hivi akaingia, iwe haijawahi kutokea, watu wa Mungu. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Joshua, kitabu cha Yoshua ni kitabu ambacho mimi nilikuwa nasema kinatupa picha ya kanisa juu ya maisha yetu sisi kama Wakristo na ahadi za Mungu, kwa sababu kumbuka Israeli ni kanisa, ni picha ya kanisa la Kristo. Kama ambavyo Musa alikuwa tu ni kivuli cha Kristo mwenyewe. Sio kama unanielewa? Ndio maana Yohana anaandika anasema kama vile Musa alivyomuinua nini? Nyoka wa shaba kule jangwani, ndivyo hivyo Yesu alivyoinuliwa. Manake sasa kule ilikuwa ni nyoka, lakini hapa Yesu ameinuliwa, manake ukamilifu umeshatokea ili kila amtazamaye apate kuishi. Tunaona jinsi ambavyo kama ambavyo tulikombolewa kutokea kwenye dhambi, jinsi ambavyo Musa alitumika kama mfano kuwatoa wale watu kutokea Misri kwenda nao Kanaani. Sasa maana yake tulikombolewa kwenye dhambi ili iwaje? Ili tuwe warithi wa ahadi za Mungu, kama ambavyo Israeli walitakiwa kuwa warithi wa nchi ya ahadi. Na warithi wa ahadi za Mungu kiukweli ni pamoja na umiliki na utawala hapa duniani, ili tuweze kumtumikia Mungu vizuri. Maana haya masomo pia usipoyaweka sawa yanaweza kutoka kwenye, unajua changamoto ya kanisa kwa muda mrefu, kanisa liliamini katika mambo ya kiroho, likaacha mambo haya tunayoita ya kimwili, Afrika jikuta linachechemea. Kwa hiyo kanisa likawa linanena kwa lugha na ila halina uchumi. Ndio ukitaka kujenga kanisa, mnajenga kanisa tu la kawaida hivi. Ukitaka kujenga kanisa, mnajenga kama safina. Kanisa tu la kawaida hivi la hatua 50 kwa 30. Okay, hilo ni kubwa. Sasa mimi ni mtoto wa mchungaji, mnaelewa nini? Pengine nyinyi mlizaliwa kwenye biashara, it's okay. Hatua 20 kwa 30. Makanisa hayo mimi nimezaliwa nikikuta yanajengwa miaka. Kuna kanisa lilikuwa linajengwa toka mimi mdogo mpaka nimekuwa mchungaji. Ndio wanakuja kulizindua. Na hapo madirisha hayajafanyaje? Lakini wanasema Bwana mahali hapa alipotufikisha ni pakubwa. Na kweli kweli, yani mkono. Lakini unakuja kugundua mbona watu wa dunia wanajenga? Kuna kitu tulikidharau ambacho kimsingi Unakumbuka wakati wa ujenzi wa hekalu wakina Zerubabeli walikuwa wanafanya? Mkono mmoja anajenga, mkono mwingine anapanga. Hiyo ilikuwa ni ishara tu kukuonyesha ya kwamba unapopigania hatima lazima vyote viwili uwe na knowledge ya nini unachokifanya, huku unaendelea kujenga, huku unapigana vita. Sasa Mungu analiita kanisa tena kwenye nguvu ya uchumi. Watu wa Mungu, mimi nimehubiri injili hii nikiwa nimechoka, na nimehubiri injili hii nikiwa nimebarikiwa. Tofauti ni kubwa, watu wa Mungu. Tofauti ni kubwa, tofauti kubwa sana. Tofauti ni kubwa sana. Watu wa Mungu, tofauti ni kubwa sana. Njaa ni kali, na walioweza kuishinda njaa ni wachache sana. Na njaa unaweza kuishinda kwa kipindi fulani, sio maisha yako yote. Unasema mimi nitakuwa kama Ayubu. Ayubu mwenyewe alirejeshewa. Hakufa maskini Ayubu. Sio kama unanielewa? Hakuna raha kama unaenda mahali kuhubiri na unajua utalalaje na unajua utaondokaje. Hapo huwezi hata kuwadanganya watu sasa. Sababu kuna wakati unahubiri hujui hivi watanipa hata nauli au watanipa. Inabidi uanze kusema naona Mungu anasema kuna mtu anigharamie nauli. Sijui hata nimefikaje hapa. Nawaambia ni ukweli. Nimeshapita kwenye hizo. Mimi nimeshawaambia nimewahi kwenda kuhubiri mahali na bubu akafanyaje? Akasema. Bubu akafanyaje? Akasema, na bado wakanikimbia siku ya kuondoka. Sema amen sasa pale. Nikasema watu hawamuogopi Mungu. Nikapanda basi, ilikuwa inaitwa Ngolika ile. Nikapanda basi kutoka kule nilikotoka, nikakaa kwenye siti kwenye ngazi ile hapa. Sasa siku nyingine ukienda mahali tena kuhubiri, kile kitu kinakukumbusha. Pasa unakumbuka kule daka kule. Wakakupandisha kwenye ngazi. Hapa sasa jiongeze mtumishi wa Mungu. Ndio pale sasa unaamua kujiongeza. Na asante Yesu kujiongeza. Nakumbuka hiyo siku ambayo nimeenda chumbani kwangu nikalia. Nimeenda kuhubiri mahali wakanipokea na msafara, haleluya. Unajua unachuka ya poti hivi unakutana na mtu anakuletea ua hivi. Nikasema hey, baba, hapa ndio penyewe hapa. Ua hivi unapokea ua, unaenda mahali wanakueleza na hiyo hoteli uliyolala wewe alilala. Wakaniambia hapa alilala mwalimu hapa. Nikasema basi nipo kwenye level za ajabu. Siku naondoka. Okay, sijui kwa nini nimefika hapa. Ila ngoja niseme tu. Siku naondoka. Sasa ile bahasha ndio ambayo ilibidi nipewe mimi sasa. Na mimi huko nyumbani nimeacha kuna mambo tu. Najua kodi inanisubiri, vitu vingi vimekaa pale. Naona mtumishi akapokea simu, akapigiwa simu, hey, wakaongea. Alafu nikaona kwenye ile ile bahasha ile amechana kidogo hivi. Pale kwenye pa kufungia amechukua amenanilia. Nikasema kashapunguza. Akili yangu tayari moyoni naambia kashapunguza, kashapunguza. Waliponipa ile bahasha hata sikupanda kwenye nanilia. Na nikaenda kuangalia pale 150,000. Na nimefanya semina ya siku 5 nimesafiri. Na walinipokea na ndege. Akili yangu inaniambia sasa zile hela walizoziweka kwenye ndege na hoteli hiyo si wangenipa. Hata wewe unawazaga hivyo hivyo. Acha usiniangalie hayo macho. Usiniangalie hayo macho. Usiniangalie mchungaji, wewe ulikuwa mwilini. Kwa kweli kama hivyo ndo kuwa mwilini. Nilikuwa mwilini Pro Max. Yaani kweli nawaza. Nawaza. Ndio wakati nilipofika mahali, nakumbuka hiyo siku nikalia sana nilipofika nyumbani kwangu. Nikawa namwambia Mungu, basi na mimi nitengenezee tu namna yoyote niwe napata hela. Na wakati nasema hivyo nikawa namaanisha mshahara. Kichwani, by the way sitawatajia maana mtanicheka, ila nilitaja kabisa na kiwango kwamba Mungu, kwani haiwezekani mimi nikawa napata kahaka kahela kila mwezi ili niwe tu naweza. Roho Mtakatifu aliongea na mimi kwa sauti akaniambia, Fred, unataka mimi na wewe tuishi kwa mshahara? Ile neno liliingia ndani yangu, unataka mimi na wewe tuishi kwa mshahara? Nikajua huu ni mtego. Na machozi yangu nilisema neno moja, hapana. Nikalia. Nilipomaliza nikasikia amani moyoni. Kufupisha hii story, miaka mingi baadaye Mungu alipoona kabisa ametenganisha moyo wangu na fedha, ndio akaanza kufungua milango ambayo kila nikiwaza kile kiwango nilichokuwa nakiwaza mimi.
Ambacho ndio aliambiwa unataka mimi na wewe tuwe tunaishi kwa mshahara kwa hichi kiwango changu. Sijui kingetosha nini. Sasa kwa nini nimekuja hapa nakwambia pia kanisa la kizazi chetu limefika mahali linatukuza fedha, linatukuza vitu. Kwa hiyo ni kama kanisa limekuwa na mtego. Lililopita lilitukuza zaidi mambo ya kwenda mbinguni. Na tuko miaka hii sasa hivi miaka ya 100 na kitu bado hatujaenda. Maana mbinguni hatuendi kwa sababu tunakiri. Mbinguni tunaenda kwa sababu injili imehubiriwa kwa kila kiumbe. Na injili ni bure, lakini ina gharama sana. Nilisema injili ilichafuliwa na hela na itasafishwa na hizo hizo fedha. Usiniangalie hayo macho. Biblia inasema wakawapa nini? Fedha nyingi sana. Wakawaambia semeni nini? Tulipokuwa tumelala, wanafunzi wake walikuja wakafanyaje? Wakamuiba. Na Biblia inasema wakawapa nini? Fedha nyingi. Na Biblia inasema na habari hiyo ikaenea mpaka leo kwa ajili ya fedha nyingi. Sasa it will take hizo hizo fedha nyingi ambazo Mungu atatupa. Tutasafiri na ndege kwenda kuwaambiwa hawakumuiba, alifufuka. Hawakumuiba. Na kama ningepewa nafasi ya kuandika, sio Biblia andiko, ningesema natazama Bwana alipowabariki na fedha nyingi, wakapanda ndege wakasafiri. Walipodhaniwa wanakwenda kufunga mizigo, wakaenda kusema hakuibiwa, alifufuka. Hiyo ndiyo sababu nakwambia sasa lazima in our generation tufike mahali Mungu awe mwingi na uchumi uwe mkubwa katika jina la Yesu, ili tuhubiri injili kwa wepesi. Yaani kuna mahali unaenda unawachana, unapiga injili ile kama ya Petro, enyi watu wa Yerusalemu, sisi hatujalewa kama mnavyofikiri, kwa sababu sasa ni saa 3 asubuhi, lakini haya mambo mnayoyaona ndio yale yaliyotabiriwa na nabii Yoeli ya kwamba itakuwa siku za mwisho, asema Bwana. Unawapiga, yani unawapiga na mioyo yao ichomwe, kwa sababu unajua nauli ya kurudia nyumbani ninayo. Nayo kwamba whether you like it or not, this is the gospel, and hakuna kitu mtakachokigeuza, maana kama nilivyokuja ndivyo nitakavyorudi. Mungu akakubariki wewe katika. Sijajua kama nimekupa sababu nzuri kwa nini mwanangu ufanikiwe, kwa nini Mungu atuneemeshe. Yes. Yes. Ninapenda ninachokiona kinachotokea, watu wanasimamisha majengo ya ibada ndani ya siku chache. Ninapenda hiyo, tunampa Mungu heshima mjini. I love what I see. I love what I see. I love what I see. Tunapoona tu kuna kitu kinainuka tu mjini, pa kimetokea, wanauliza ni nini? Ni kanisa. I love what I see. Ninapenda namna Mungu ambavyo atatumia watu kufanya vitu haraka haraka. Kanisa linakuwa haraka, watu wanabarikiwa, watu wanaokoka haraka, vitu vinatokea. Mungu anatupa uwanja haraka, tunajenga jengo haraka, linatokea. Wale ni kina nani? Wale ni watoto wa Bwana, na ndio watu watajua ya kwamba Mungu yuko hai, anaishi katikati yetu katika jina. Na hichi sio kizazi cha kuchelewa tena kwa jina, hichi ni kizazi ambacho Bwana anakiinua kufanya mambo makubwa, na ndio maana we lazima uwe tajiri. Ili nikisema tunataka kujenga jengo kwa miezi 3, kitu kinasimama kama uyoga. Na nishawaambia siku ya kwanza hatutajenga kama nini, kama tunajenga nini? Safina. Na mikono yote iliyoniwekea mimi haijengi safina. Sema amen. Sema amen. Kwa sasa nilikuwa wapi? Kwenye Yeriko. Okay. Basi Yeriko ilikuwa imefungwa. Kwa tunaona sasa hii Yeriko ni mji. Unaona, ambayo ina represent ama inaonyesha jinsi ambavyo ule mji ulikuwa umefungwa. Na hapa anasema ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya Waisraeli. Now, whether walikuwa wamefunga kwa kuwaogopa ama kwa kuwazuia, lakini walikuwa wamefunga. Na nishakwambia walifunga sababu walikuwa wanawaogopa, lakini kiukweli system za ulimwengu wa roho Zilikuwa yani pamoja na kuogopa, kwa sababu kumbuka, njia pekee ya Waisraeli kutokea kwenda kwenye nchi ya kwao lazima wapite kwenye mji uliofungwa. Now, hapa ndio nakujibu kwa nini kila mtu aliyeokoka anapotaka kubreak protocol fulani za kimaisha huwaga mambo sio mepesi. Yaani wewe utapata wepesi unapotafuta hela ya kula na ada. Lakini unapoanza kuwaza, I think mimi Mungu ananiita kuwa bilionea. Mtu wa Mungu unahitaji maombi mengi sana. Na ndio maana wanakuambia unajua fanya kazi. Kwa hiyo nikwambie kazi kuna kiwango ina kikomo. Kuna kiwango unafanya kazi na mpenyo haupo. Na nishakufundisha kazi sio matokeo ya utajiri. Watu wanasema kutajirika ni matokeo ya kazi. Hapana, hakuna mtu aliyefanya kazi akatajirika. According to Bible, kila anayefanya kazi anakula. Biblia imesemaje kwani? Asiyefanya kazi na asifanyaje? Ila kufika kwenye level ya utajiri ni agano. Lazima hiyo covenant. Utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye afanyaje? Akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara nini? Agano alilowaapia baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo hauna covenant. Na ndio maana Yesu anawaambia hamwezi kuwatumikia mabwana wawili, Mungu na mali. Maana utampenda huyu na kumsikia. Alikuwa anapoongea pale lile neno mali ni neno mammon. Anakuja kuongea kwa habari sasa ya kufika kwenye kiwango cha utele. Hivyo umegundua pia shetani yupo kwenye agenda ya kufanikisha pia watu wake. Na kwa sababu wamefanyaje? Wamesubscribe kwenye maono yake. Na ndio maana kuna kitu kitatokea. Sasa tunapoongea kwa habari ya ngome Yeriko, nilikuwa nataka tu nikupeleke hapo ili nikae kidogo. Tunapoongea kwa habari ya miji ama tunapoongea kwa habari ya ili hali za kiroho za mahali, hii pia ni ngome ama ni aina ya mifumo ambayo inakuwa specific kwenye maeneo fulani, inawazuia watoto wa Mungu. Yaani specific ile mifumo iko against na watoto wa Mungu kufanikiwa kwenye yale maeneo. Na ngoja nikwambie, kama umeingia kwenye politics deep, kama umeingia kwenye ulimwengu wa maongozi, wa uongozi deep, kama umeingia kwenye ulimwengu wa biashara deep, kama umeingia kwenye ulimwengu hata wa kiroho, unataka kumtumikia Mungu, yani unataka kuacha alama na kumpea Yesu heshima, utakutana kwenye kila eneo, kwenye hayo maeneo kuna hali za kiroho. Na hizi hali za kiroho huwa zimewekwa kwa ajili ya kuwazuia watu. Na ndio maana unaona hapa anasema basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Kuna kitu ambacho natamani ukione hapa ambacho kitakusaidia tunapoongea kutokea kwenye hali hii sasa. Ni zaidi ya kuona mji, kwa sababu nimeshaufundisha mji wa Yeriko. Huu mji ukiuona, nikwambia huu mji ulikuwa una hatua mita ngapi juu ya ukuta? Mita ngapi? 15. Wewe umewahi kuona ukuta wenye upana wa mita 15? Kwa hiyo it has to tell you, hiyo ni zaidi ya ukuta, huo ni mfumo. These are spiritual systems. Unajua leo sisi hatuwezi tukaona ukuta wa Yeriko, lakini wewe unaweza kuwa ni shahidi, kuna mahali utafika kila ukitaka kupenya upenye. Nia unayo, uwezo unayo, sababu unayo, lakini kuna mahali yani kila siku moja nilikuwa naongea na mtu fulani, akaniambia pastor, akawa ananielezea, pastor, unapoanza kanisa kuna waga unaanza, kuna kupata watu 50, alafu kuna kuvuka 50 kwenda kwenye 100. Pastor akawa ananiambia, na mtu ninamheshimu mzoefu, aambia pastor, hapo kuna miaka. Na mimi sasa, mimi si nimezaliwa humo ndani, nikawa naangalia kwa mchungaji X, kwa mchungaji Y, kwa mchungaji Z, nikaja kuona huyu mtu mbona kama kuna kitu anachoniambia ni cha ukweli. Anakwambia ni pastor, kuvuka watu 50 Yaani hapo utakuwa unacheza hapo. 30, 20, 40, 50. Nikagundua 50 ni kizuizi. Nilianza kuiombea 50, sina hata lengo la kufungua kanisa. Watu wa Mungu, mambo kwenye ulimwengu wa mwili hayatokei tu kama tunavyodhani yanatokea. Yamepangwa kwenye ulimwengu wa roho. Nilianza kuipiga hiyo 50 kila napopata nafasi ya kukumbuka. Sitaishia 50 kama mjinga, sitaishia 50. 50 haitanichukua miaka mitatu. Kwanza nakumbuka alichoniambia na nimekiangalia, nimekiona ni kweli. Kwa nikagundua pale kuna ngome, kuna hali inayozuia watu. Watu mlioko hapa ambao mmepanda makanisa mnaelewa hicho kitu. Hicho kitu ni kweli. Ikifika 100 kuna wakati hutoboi. Nikaanza kuipiga 100. Kwamba Baba, katika jina la Yesu Kristo. Maana yake hiyo ni hali. Hiyo ni hali ya kiroho kwenye eneo hilo, imeweka hizo limitations na kukuonyesha ya kwamba asante Roho Mtakatifu, hizo ni limitations hata kwa wasiozijua. Adui anatumia kinywa hata unachokiheshimu kuja kukujulisha ili na wewe ujiandae. Ukishajiandaa kwa ajili ya hali hiyo, umeikubali. Si unajua ile taarifa haikuwa kunijulisha, ilikuwa ni taarifa inayokuja kuniandaa ili na mimi nikubali kupita njia hiyo ambayo watu wote wamefanyaje, wameipita, na niangalie niseme kweli hata pale ilitokea, na nyumbani ilitokea, na kwa yule ilitokea. Kwa hiyo inabidi nijipange, kwa hiyo inabidi nijiandae. Kwa hiyo nikishakaa, ukishajiandaa ndio ile vita sasa. Mfumo wa kwanza wa ngome, mfumo wa kifikra, umekubali ulichoambiwa ambacho hicho kimejiinua juu ya elimu ya Mungu. Maana haipo elimu ya Mungu inayosema namna hiyo, haipo elimu ya Mungu inayosema namna hiyo, haipo elimu ya Mungu inaposema namna hiyo. Maana yake unapopokea hicho unasimama, unasema katika jina la Yesu, hili halipo kwenye maandiko, halipo kwenye kamusi yangu, halipo kwenye matamshi yangu, nimekataa kwa jina la Yesu. Hapo mimi sitaishia hapo, sitaishia hapo. Mimi ninaivuka hiyo namba kwa jina la Yesu, maana Bwana anapenda maongezeko. Kara katabaya. Mimi ninaamini katika watu wengi kwa sababu Mungu anapenda mikusanyiko ya watu. Anasema nami nikaona watu wa kila lugha kwenye Ufunuo kule, watu wa kila taifa. Roho Mtakatifu ndo akaniambia watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, watu wa kila, na namba yao ni 1000 mara 1000 mara 10,000. Nikasema ndio Roho Mtakatifu akanifunia, kumbe Mungu anapenda watu waliokusanyika wengi. Mungu anapenda watu wengi. Mungu anapenda. Kwa nini pastor wajua wanataka kuona kanisa kubwa? Kwa sababu Mungu anapenda. Kwa hiyo ikiwa kukusanya watu wengi watakuwa wameokoka, Mungu atafurahi. Kwa unaona kwenye hilo eneo sasa, I had to fight against that system, belief system, mfumo wa kiimani. Now you realize familia huwa zina mifumo, biashara huwa zina mifumo, promotions huwa kuna mahali ukifika kuna mifumo. Na ngoja nikwambie, kila mtu kulingana na kiwango alichozaliwa ana mfumo wake. So unajua pia level of poverty inatokana na ile msingi wa kwanza ulichoki experience kwenu. Na naona kuna mwingine akiwa anasema, pastor, mimi nikipata gari. Na kweli akipata gari tabia yake inabadilika kabisa, kwa sababu amepata nini gari sasa. Sasa ngoja nisitaje gari, lakini amepata gari. Hiyo tabia yake inakuwa imefanyaje? Imebadilika. Na ukiangalia gari aliyopata ni kifaa tu ambacho kinamsababisha ajongee kutoka mahali pamoja. Kwa sababu watu wa Mungu tu, kwa sababu pia magari pia yanafanyaje? Yanatofa. Au nimekuwa mwilini tena. Unaweza mchungaji tena umekuwa mwilini tena. Lakini magari haya yanatofautiana. Kuna haya ambayo tunakuwa nayo ambayo unasema kwamba nipate nafasi ya kwenda kazini na kurudi. Na kuna mahali tena Bwana anakupeleka unapata sasa kifaa kinini cha usafiri kabisa. Alafu kuna mahali Bwana anakupeleka unapata gari la hadhi ya kazi yako. Sio kama unanielewa. Sasa huyu mtu amepata kifaa hichi cha kwanza kabisa.
Kiongo ananiambia kifaa. Msikasirike. Nini? Semeni ameni na hapo sasa. Amepata hichi kifaa cha nini? Cha kwanza kabisa. Unakuta na moyo wake umefanyaje? Umebadilika kabisa. Unajiuliza ni mbona amebadilika haraka? Level aliyotokea. Yeye kifaa cha usafiri kwenye level aliyotokea ni miguu. Miguu hii miwili. Sasa hapa alipofika ni hatua aliyopiga, na ndio sababu usiache jamii yako ndio ikakupa definition. Kwa sababu definition ya tulikozaliwa na tulikotokea kila mmoja wetu ina kipimo. Acha Mungu akupe definition ya maisha yenyewe, ndio inaweza kuamua nini ni mafanikio kwako. Yaani shida tumekuwa defined na wazazi wetu. It is not bad, lakini kuna level lazima tutoke. Tuseme hapana, mimi sitakuwa defined na ukoo niliyotokea, kwa sababu nikifuatisha nyayo za ukoo nilizotokea, kuna mahali nitafika nitaanza kushangilia wakati Mungu aliniwekea mambo makubwa zaidi. Ndio nilichokuwa nakufundisha hapa mwanangu, kwamba kuna vitu havitokei kwa sababu ya aina ya fikra tulizozibeba katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unaona hata kuna ulimwengu mwingine. Yaani Mungu wewe alivyokuona, amekuona wewe ni mfanyabiashara ambaye kupitia wewe kuna wafanyabiashara wengine wataokoka. Watu wa Mungu, ngoja niwaambieni. Ngoja niwaambieni watu wa Mungu, kwa nini kwenye saa ya mwisho Mungu anataka watu. Mwanangu, hata uwe na mafuta vipi wewe ushuhudie sasa hivi pale. Wewe huwezi wewe. Sio kwa sababu huna neno, huna pa kukutana naye. Sema amen. Huna pa kukutana naye. Maana yule hashuhudii kwa PA, hupigi PA mtaani. Baba najua na nyimbo zenu za PA, inapita PA mtaani pale, inapiga wimbo mmoja tu mzuri pale. Alafu natangaza mkutano. Ndio, ni mkutano. Sasa hizo sio mbaya, hata sisi tutaipiga mwanangu. Mwezi wa 6 hapo katikati tutapiga ni mkutano, mkutano, mkutano. Yule aji kwenye mkutano. Yule umpate kwenye uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, mtumishi wa Mungu. Aniambie tu amen sasa. Unajua tulienda kwenye uinjilisti wa nyumba, wewe unaenda kwenye uinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Hivyo unajua kuna nyumba zinakuta mbili. Unaelewa? Au unaelewa fence ni ile ya kwenu? Ndio. Ile unayojua ni kitu kinachozuia. Ni kizuizi. Kile ni kizuizi kile. Ala, uzio. Ule ni uzio, mtu wa Mungu. Alafu kuna watu wanaishi kwenye nyumba ambazo zimezungukwa na nini? Na ngome. Na ngome. Ambayo kuna geti la kwanza ambalo labda ile geti liko hapa, kuna mlango mwingine uko kule. Unaulizwa kwenye kamera, wewe ni nani? Unataka nini? Kwanza kimsingi unajua hata wewe ujasiri. Na ndio maana hata tukisema jamani tukashuhudia nyumba kwa nyumba, hata mnaelewaga nyinyi mnakoenda. Na huwa sio kwamba nawapangia mitaa. Nani mimi sijawahi kupanga mtaa. Huwa nasema wiki hii tutaenda nyumba kwa nyumba. Mnaelewaga mtaa mnaochagua. Kwa sababu mnajua hapa hata tupigi hodi. Haleluya. Hakuna hodi hapa. Kwamba tunaingia. Mnajua hapa kwanza tutakuta wako nje. Amen. Tutawakuta wako wapi? Wako nje. Kwa unafika tu pale tu haraka, nimeleta habari njema. Haraka. Kwa sababu aina hiyo ya uinjilisti ndio inakutana na watu wa namna hiyo. Lakini jamani, Mungu anapenda maskini, na kama anavyowapenda maskini, Mungu anapenda matajiri. Na anasema hataki apotee hata mmoja. Swali ni kwamba tunawafikiaje matajiri wasio request Uber? You know, kuna watu wamefika, wameshatoka hata kwenye level ya kuwa na magari private. Wanakuwa na hata kwenye commercial jet hawapandi tena. Yaani kuna mtu akitaka kwenda South Africa hapo inabidi kandege katafutwe sasa, kaje pale apande yeye. Hao tunakutana nao naje? Na wale hawavui viatu pale, sema amen mtu wa Mungu. Hawavui viatu pale airport pale tunaposubirianaga sisi na mkanda, vua na mkanda. Hawavui pale. Kwa hiyo hautakutana naye. Kuna level utakutana na watu pale kwenye, na ndio sababu mimi ninaomba katika jina la Yesu, sijui ni lini, lakini tuombe ruhusa. Na hii natoa agizo, twendeni pale SGR katika jina la Yesu, twendeni na vipeperushi pale mwanzo. Tunaingia, tunalipa nauli, tunaingia mule ndani. Tunaingia mule ndani. Kazi yako tu unakuwa unapita, unagawa kipeperushi. Yesu anakupenda. Tuhubiri mule. Si nauli tumelipa.
Mi mwenzenu kwa habari ya kuhubiri kijijini sina mzigo. Mi mwenzenu huku ndio nakotaka huku. Kijijini mi mzigo, mi hamna, mi sina mzigo wa kijiji. Katika jina la Yesu. Sasa sio vibaya. Lakini unajua nilikuwa nasoma tafsiri ya Umoja wa Mataifa, I mean tathmini ya Umoja wa Mataifa jana juzi, walikuwa nasema asilimia karibu 70 sasa hivi ya wananchi wote especially Afrika wanaishi mijini. Only 30% ya watu ndio wanaishi vijijini. Sasa niambie, ni mjini na vijijini wapi watu ni wengi? Mjini. Na wanasema mpaka inapofika mwaka, nitaipitia tena ile tathmini, mwaka 2050 na kitu, wanasema almost 85 ya watu wote watakuwa wamehama vijijini wanaishi mjini. Sasa usipokuja na strategy ya kushuhudia watu mjini, kwa sababu unajua sisi tukiangalia hapa mjini kama watu wamefikiwa na Injili, lakini watu hawajafikiwa na Injili, watu wa Mungu. Kwa sababu tuna staili nini moja, mkutano wa Injili, lakini kuna watu hawezi kuhudhuria kwenye mkutano wa Injili. Sasa hawa tunawafikiaje? Ndio Mungu lazima akupe wewe biashara kubwa ya kimataifa ya mabillions of money, ambayo kwa hicho kiwango cha fedha haupitii kwenye kuvua viatu kule. Unapitia kwenye mlango unaitwa VIP, kwenye ile ukumbi wa watu mashuhuri. Unakaa kule, mkikutana kule na ule kule hawajaagi. Kutoka mlango wa tatu labda wa nne ndio unakutana na mtu yoyote atakaye kukuta kule lazima kuheshimu, kwa sababu na yeye mwenyewe anajua mimi kukaa hapa na mzigo wa kutosha. Na huyu ndio kama amekaa hapa, huyu sio tu mtu hajaomba lift, huyu amejipata. Alafu sasa ndio Mungu akupe ile roho ya kuto kuionea haya Injili. Maana hicho ndio kinachokosekana. Hicho tu, sio kwamba matajiri hatuna, tunao, ila wanaonea haya nini? Injili. Unajua saa ya kazi ni kazi. No. Saa ya kazi ni kazi, ni kweli, lakini sisi tupo rohoni 24/7 365. Juzi wakati naenda Dar es Salaam ile, kuna siku nimekuja, tumekaa kwenye SGR pale kwenye hichi kipande haka angalau kwa watu ambao wamefanikiwa labda kuwa ile siti ya behewa. Maana pia kukata ile behewa la kwanza sio issue ya bei, ni issue tu ya akili na ufahamu tu kwamba pastor ni kwa sababu tofauti pale ni shilingi 20,000 huku nyuma na kule, mtu anasema pastor 20,000 sinafika. Nikikana huku nyuma sinafika. Okay. Kwa unaona sio issue, ni issue nini ya ufahamu. Kwa ufahamu Mungu aliyokuwa amenijalia nikaona nikate roho. Sasa kuna kitu kilinishtua. Kule tuko tumekaa, kuna kasehemu wanakaaga pale watu wale waliokata zile siti za roho. Watu wachache pale. Wakati tunasubiri treni, kuna ndugu ilitokea, na sio tu kwa ghafla, aliangalia saa, kumbe saa yake imefika. Akatoa kwenye mfuko, alikuwa na kamkeka kake, akakatoa pale pale tulipokuwa tumekaa, akaenda akakageuza. Nikaona anainuka, anapiga magoti, anafanya. Nilitubu ile siku, ninyi watu wa Mungu. Anainuka, anasujudu, anainuka. Milokole mingi tu ilikuwa imekaa pale, akiwemo mchungaji Fred, imekaa tu pale, hata kusema tu asante Roho Mtakatifu, unataka kuifanania dunia. Jamaa anainuka, hajali ninyi mtamuangaliaje, mtamchukuliaje, mtamuonaje. Anainuka, anainama, anainuka, ananyosha mikono juu. Baadaye kamaliza, kachukua mkeka wake, kaurudishia, kaja kaka like nobody business. Wewe tu ukiambiwa Bwana asifiwe unasema Bwana asifiwe. Ukiambiwa Diana mwana kwanza huna uhakika na maisha yako. Sisi nani ananielewa aseme amen. Hey. Niwe old school preacher kidogo. We Bwana asifiwe tu imekushinda. Kwa hiyo ndio maana ukimwona mtu unayesali naye wewe ndio unamuwai. Ili Yesu kwambie Bwana asifiwe, unamwambia Eli sasa uzima. Nani? Kwa sababu unaona haya kuwa na, lakini ngoja nikwambie, lazima tuzae kizazi cha watu ambao they are not ashamed of what they believe.
Yaani Kristo hatutamuonea aibu. Yaani Kristo, yani Bwana asifiwe. Amen. Amina. Amen inaswaga kwa amina. Alafu hao watu waandaliwe sasa. Ndio huyu mtu aende kuwa tajiri, aende kuwa bilionea in dollars. Huyo anaweza kushuhudia. Wewe una kitu hivi na uwezi kusema Bwana asifiwe. Huyo anaweza kushuhudia. Kwa hiyo umeona kuna vitu vingine unasema Baba nipeleke kwa ajili ya utukufu wako. Mungu kila akiangalia haoni utukufu. Baba, utukufu wako. Kwa ajili ya utukufu wako. Mungu anaangalia haoni utukufu. Sema mwanangu wewe upo. Taendelea kuwepo hapo maana kiroho chako sikiwezi. Sasa this is my desire. This is my desire. Na ndio mkianza kuona nimeanza kufly kwenye VIP jet, jamani msinipige mawe. Naenda kushuhudia. Amen. Kwa watu wasiofikika. Yes. I believe. I believe. Shida kwa nini nitake kupanda private jet? Kwa nini? Shida tu ndio iko hapo. Sasa issue sio kupanda. Kwa nini? Ili iwaje? Ili iwaje? Ndio shida iko hapo. Ili nivimbe, ili nichukue picha niweke kwenye Instagram kwamba yeah. Si ndio yanayotokea? Kwamba yeah, you know, yeah, Arusha, I'm coming soon. It's not about kuuza sura. It's about tulie mbeba. Nikapenda Bishop David Oyedepo anasema siku moja mke wake alikuwa na fly na commercial jet. Yaani manake anasema na fly na commercial jet, manake ile ya kwao walikuwa wameiacha nyumbani labda kwa sababu mbalimbali. Masaa ya ile ndege ikawa imeahirishwa, ikapelekwa mbele. Yule mama, Mama Faith, yule mama ambaye mume wake ana ndege 4, ambaye anajenga kanisa la watu 120,000 lenye vyoo ndani yake 1,200. Kanisa lenye vyoo vingapi? 1,200. Ambaye mume wake ndio ameandikwa kwenye jarida la Forbes kwamba huyu ndio mchungaji tajiri zaidi duniani, akiwa na utajiri wa dola milioni 150, na akasema hizo hela mlizoniwekea mimi ni ndogo, hela zangu mimi zimeandikwa na Mungu wangu atanijaza kila ninachokihitaji kwa kadiri ya utajiri na utukufu ndani ya Kristo Yesu. Mkiweza kuzipigia mahesabu hizo ndio za kwangu. Mke wake ndege imeahirishwa, anasema yule mama akachukua kwenye mfuko wake, akachukua mfuko akaanza kutoa trucks, akaanza kugawa kwa abiria. Nikasema mimi na kanisa tu pale Mungu amenipa kugawa trucks hivi. Nilijichallenge sana ile siku. Na ndio maana kuna siku inakuja na haiko mbali. Si tumemaliza maombi, tumeshaanza maisha, haiko mbali. Mkisikia watu wanasema Pastor Fred amechanganyikiwa, kumbukeni tu ujumbe. Mimi sijachanganyikiwa, najua ninachokifanya. Mnikute tu siku niko Nyerere Square pale nagawa trucks. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu. Tena kuna vitu vingine wanaandika tu pale Yesu anakupenda. Shida tena tukigawaga tracts tunagawa za kualika watu kanisani kwetu. Hiyo ndio shida nyingine. Sijui hata nimefikaje huko. Ila nimefika. Tumeweka dini mbele kuliko kumweka Yesu mbele. Kuna mtu anasema mchungaji usiende huko, siendi. Sasa tunapoongea kwa habari ya mifumo ya kiroho ya mahali hapa, tunaongea kwenye maeneo kama familia, miji, maisha, ambavyo hivi nimeviita spiritual system. Sasa ukweli ni kwamba kuna mambo kama mawili nataka nikupe hapa. Jambo la kwanza, kweli kuu ya kwanza, unapotoka jangwani na kuingia katika nchi ya ahadi, lazima uwe na misuli, kwa sababu unapofanya transition ya kutoka jangwani kuingia kwenye nchi ya ahadi, vita ni lazima. Na hii ndio tunaiangalia kwenye kitabu cha Yoshua, wakati ambapo wametoka sasa kuzunguka. Unajua walipokuwa wanazunguka jangwani, kwa nini ilikuwa wako comfortable miaka mingi? Kule hakuna unachokutana nacho, hakuna unachopigana nacho, haupiki kule. Jangwani si unajua hakuna kupika. Ni vitu vinashuka tu kutoka mbinguni, mnakula. Lakini inapofika saa ya kwenda kwenye nchi ya ahadi, Biblia inasema toka siku ile ya kwanza walipokula mazao ya nchi ile, mana ilikoma. Manake unapoenda kwenye nchi ya ahadi, jambo la kwanza nishakwambia, vita ni lazima.
Hiyo ni kweli kuu ya kwanza. Vita ni lazima kwa sababu hakuna nchi ya ahadi ambayo haijakaliwa na mtu. Wewe hiyo biashara unayotaka Mungu akupe hiyo tenda, na kuna watu wengine 10 kama wewe wanataka hiyo hiyo. Alafu kuna watu wana viapo vya damu hapo. Kuna watu wamesha wana misukule wako nao pale. Wako pale. Kuna watu, na najua naongea mambo magumu, lakini ngoja tu nikwambie ukweli. Kuna watu wameshatoa kafara wajomba zao huko. Uko nao wewe kwenye eneo hili moja. We kitu pekee unamiliki kwenye ulimwengu wa roho. Nasema umeokoka, ila hata wokovu wako pia una uhakika nao. Sio kama unanielewa? You can't compete na huyo mtu mpaka uwe unamjua Mungu wako uliyemwamini, ya kwamba ni kweli najua huu ulimwengu, najua ninyi mmekuja hivyo, lakini maandiko yanasema wao wanataja farasi, wao wanataja magari, wao wanataja majumba, lakini mimi ninalitaja jina la Bwana. Alafu anasema wao wameinama na kuanguka, lakini sisi tumesimama. Na ndio maana kuna mahali ukiwa unaingia lazima ujue hiyo ni ngome. Sasa asante Roho Mtakatifu, naomba nishike sasa. Hapa ndipo moyo wangu upo, naomba nishike hapa katika jina la Yesu. Now, mifumo ya kidunia haijaumbwa kuwa favor watoto wa Mungu. Hilo naomba ulielewe. Ndio maana na kujibu swali hili, inaweza kuwa rahisi kwa watu wote kuanzisha vitu na kufanya vitu, ila sio kwako. Watu wa Mungu, hii dunia haitupendi. Systems haziko. Na mimi napoongelea systems, naongelea mambo ya ulimwengu wa roho, kwa sababu hivi vinavyo manifest kwenye ulimwengu wa mwili kwenye ulimwengu wa roho. Na ngoja nikwambie, kanuni toka kuumbwa kwa dunia, kanuni ya kwanza iliamua kwanza vitu vizaliwe kwanza kwenye ulimwengu wa roho, ndio vije kumanifest kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ulimwengu wote wa giza au wa nuru unazaa kwanza mambo ulimwengu wa nini? Wa roho, alafu yanakuja kuthibitika kwenye ulimwengu wa mwili. Sasa bahati mbaya Wakristo wengi huwa tunashindwa kuelewa ya kwamba kuna reaction tunakutana nazo ulimwengu wa mwili, lakini kimsingi tunachopigana nacho sio yule mtu anayekuchukia. Hivyo unajua kuna mtu tu anaweza kainuka hakujui wala hakujui tena, ila anakuchukia na anaweza kukuelezea. Sasa sisi bahati mbaya huwa tunapigana na watu. Kwa hiyo pastor, najua mimi kuna namna wanipendi, mpaka unajipa sasa AK. Unajua mimi naona kama na roho ya kukataliwa. Huna roho ya kukataliwa. Matter of fact, kuna wakati inawezekana una kibali kikubwa kinaonekana upande wa pili, na adui anajua huyu tukimwacha hivi hivi aende, huyu anaweka uzito. Wewe kwa kutokujua una kibali unajipa jina la nini? La roho ya kukataliwa. Kuna wakati ilibidi tuombe maombi ya kuvua vazi la sitara, la kufunua, kuondoa vazi la aibu. It was so crazy. Kwa sababu tulikuja kugundua ni kama kila mtu mwenye habari yetu hana habari njema. Have you ever been, umewahi kuwa kwenye hiyo mazingira? Yaani kama kila mtu anayesikia kuhusu wewe hana habari njema. Alafu kuna kipindi tulikuwa tumezoea, na nikawa nasema kabisa kwamba mimi nimeshazoea kusemwa, nimezoea. Nikaja kugundua kumbe ile hali naikubali kwenye ulimwengu wa roho. Nikasema hapana, unajua kuna watu Mungu anaweza kawa amekusudia waje kukushika mkono wa kupeleke kwenye hatua nyingine. Adui kitu anachoweza kukifanya, anaweka chuki kwa mtu mwingine, anaweka neno la ubaya ambao hivi unajua hakuna vita mbaya kama vita ya maneno. Neno moja linaweza likageuza kabisa moyo wa mtu, akikuona haelewi ni nini, ila anakuchukia. Sasa wewe kitu kikubwa unakoseaga, uwaga unadili na yule mtu kwamba amenichukia, sasa hanijui, mimi nitamchukia mara mbili basi. Wewe unaona ni mshindi, lakini unasahau Biblia imesema usifuatishe namna. Ukichukiwa unachukia mara mbili kwa namna ya dunia hii, bali mpate kugeuzwa kwa kufanywa upya nia zenu. Ukichukiwa, unajua wewe sio kwamba ananichukia huyu, kuna kitu kiko ndani yangu na inawezekana ndio kinachotafutwa. Unaenda kwenye ulimwengu wa roho. Now, unajua kabisa hapa haya maombi nayoomba ni kinyume na chuki za watu.
Nena tu kwa lugha. Nena tu kwa lugha. Engage ulimwengu wa roho. That is how tumewahi kumhamisha mtu si kwenye mtaa tunaoishi. Kwa hiyo niwaambieni kitu watoto wa Mungu. Mifumo ya dunia ukienda kwa staili hiyo unayoenda, we upiti. Nachokufundisha, we usiwe na bifu na watu. Wewe jua kwenye ulimwengu wa mwili, alafu nenda ka intervene kwenye ulimwengu wa roho, alafu acha matokeo kwenye ulimwengu wa mwili yaamue nani anabaki, nani anaenda. Kwa sababu sisi mpaka yule ndugu sisi tunasalimiana naye mpaka anahama. Ndio upo. Salama, salama tunaenda. Jirani upo. Salama, salama. Ila yeye anaelewa kwenye ulimwengu wa roho anafanyaga nini na sisi tunaelewa. Kwa hiyo nikwambie kuna level unafika ni watu tu wa ulimwengu wa mwili hawajuani. I remember the other day nilienda Arusha nikasema, nikatangaza, nikasema ni watu tu wa ulimwengu wa mwili hawajui ni nani amekuja kwenye mji huu. Ila wa ulimwengu wa roho wote tunajuana. Na ukishasema tu hivyo kuna kakitu lazima wakapige. Nakumbuka tunaomba maombi ya kuchukua mji. Kuna mtu yale maombi hakuyaelewa. Siku alipoamua, sasa nimeelewa leo naenda naomba. Anasema pastor, nilifika kwenye ile roundabout, nimezunguka mara ya kwanza, nilisikia nimegongwa na kioo cha gari kimemwagika nyuma. Anasema moyo wangu ulishtuka na kwenda kuangalia, hakuna hata mahali nilipochubuliwa. Ila pastor, kweli mimi nakwambia mimi nilisikia kioo kinamwagika hivi. Ila sasa pastor, hakuna hata nilipochubuliwa. Ila nasisitiza, ila pastor, mimi nilisikia kioo hivi pastor. Nikasema aha, ni feedback sasa umeanza kuipata. Ni feedback umeanza. Kuna maombi ukianza kuomba kuna feedback fulani utaipata. Kwa sababu unadili na mizizi, unadili na vitu fulani, unadili na maeneo fulani katika jina la Yesu. Na Mungu akupe kuingia kwenye hayo maeneo. Sasa angalia, kuna kitu ambacho kinatokea. Kwa hiyo unaona sasa hapa kuna kitu ambacho anakielezea. Anaongea sasa Yoshua sura ya 6 pale, anasema ulikuwa umefungwa. Maana yake nimeshakwambia hapa tunaona kwa habari ya Waisraeli, anasema wala hakuna mtu ambaye fanyaje aliyeingia wala aliyetoka. Maana yake it has to tell you hawa watu wa Yeriko walikuwa tayari hata wao wasipate kitu tu waingie. Na that is how Babylonic systems zinafanyaga kazi. Yaani mifumo ya kishetani iko tayari yenyewe ipoteze, kwa sababu Biblia inavyosema basi Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya Waisraeli. Alafu anasema hapana mtu aliyetoka wala kuingia, ikiwemo watu wa mji wenyewe wa Yeriko. Maana yake hata sisi kama kukosa tukose, lakini sio huyu mwamba apite. Na hivyo ndio dunia inavyotuangalia. Lakini habari njema iko mstari wa pili. Anasema Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia kwenye Yeriko katika mkono. Maana yake Mungu kumbe pamoja na wao kufanya hayo yote, tayari Mungu alikuwa ameshawapa mji watoto wake, lakini ilibidi kwanza waanze kujua tumepewa mji huu. Sasa mtu wa Mungu, kwa namna yoyote Yeriko, Yoshua hata alikuwa afikiri kwenda kupigana naye. How do you even think? Sasa kwa nikuonyeshe. Anasema akamwambia, tazama nimeutia mji huu wa Yeriko katika mkono wako na ufalme wake na mashujaa wake. Mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza. Basi Yeriko ilikuwa imefungwa. Sasa kwa hiyo hapo tunaona sura ya 6 ule mstari wa kwanza unaanza kutokea kwa kutuonyesha jinsi ambavyo Yeriko haiingiliki. Nirudishe sura ya 5 mstari wa 13. Nikuonyeshe kitu ambacho Roho Mtakatifu atakushangaza sana. Kabla ya haya yote hatujayaona, sura ya 5 mstari wa 13, ninaona katika jina la Yesu mifumo yote iliyofungwa kwa ajili ya watu hapa katara kabayataba inafunguka kwa jina la Yesu. Utapenya, ninasikia katika roho, utapenya, utavuka, utaenda, utakalia hiyo nafasi, utakalia hicho kiti. Dodoma hii tumepewa, iko mikononi mwetu, tunaichukua kwa jina la Yesu. Hata kama ilifungwa, hakuna anayeingia wala anayetoka, kwa neno la Bwana, maana ni Bwana ndiye aliyetupa. Tunaichukua kwa jina la Yesu. Tunachukua kwa jina la Yesu. Hizo nafasi tunachukua kwa jina la Yesu.
Hizo nafsi tunazichukua kwa jina la Yesu. Kaa chini kidogo alafu tutaomba Mungu. Anasema ikawa Yoshua alipokuwa karibu, nirudishe mstari wa 12, labda tuanze hapo itakuwa tamu. Mstari wa 12, my God, ndipo ile mana ikakoma siku ya pili baada ya wao kuyala hayo mavuno ya nchi. Maana yake siku walipokula mavuno ya nchi ndio Mungu alikuwa anawatambulisha, kuanzia sasa mtakula kwa mikono yenu wenyewe. Yaani kwa nini mana ilikoma? Mungu alikuwa anawaambia sasa mnaingia kwenye new era ambayo mtafanya kazi, mtalima na mtakula mazao yenu. Hakuna vitu vitakavyoshuka kutoka mbinguni. Kwa hiyo hii level nayo iongelea kumiliki mji hii. Hii level ya kumiliki miliki ni kuangusha ngome. Hii sio kwa ajili ya watu wavivu. Hii mwanangu itakuita kila asubuhi unajikuta ujue umeamkaje leo, unaamka unaomba. Hii itakufanya unanena kwa lugha kwenye bajaji na uoni aibu. Hii sio ya kula mana hii. Mazao yakafanyaje? Anasema wana wa Israeli hawakuwa na mana tena, lakini wakala mazao ya nchi ya Kanaani. Mwaka huu mstari unaofuata, ikawa hapo. Hebu sema ikawa hapo. Sasa shika popcorn zako pale. Waga napenda Biblia inasema ilipotukia ama ikawa hapo, maana yake kuna kitu hapo. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko. Maana yake ameshatoka huko kote, katoka jangwani, wamezunguka Yordani imeshawapisha, maji yamegawanyika, wamepita katikati. Alafu anadhani amemaliza, anaangalia, da mwanangu, kuna kitu kiko mbele kinaitwa nini? Yeriko. Biblia inasema akainua macho yake na kuangalia juu. Now ukisoma tafsiri zingine anaposema na kuangalia juu, actually anaandika kwenye tafsiri nyingine akainua macho yake na kutazama mji wa Yeriko. Yaani maana yake kwenye tafsiri tu ya haraka ilifika wakati Yoshua anasema hivi, kwa hiyo kuna hii. Na kwa nini ameangalia juu? Inawezekana alikuwa anaangalia hivi, tunapitia wapi chini labda. Okay, Biblia haijaandika, hainikatazi kuwaza. Yaani kwa sababu Yoshua alikuwa ni mtu wa vita. Kwa hiyo anawaza tu ushari, anaangalia hii dude. Kwa sababu anajua lazima tupite hapa. Kumbuka hapa bado Bwana hajamwambia. Anajua lazima tupite hapa ili tuitokee Kanaani. Anaangalia. Asha. Biblia inasema alipokuwa anaangalia juu, badala ya kuiona Yeriko, akaona mtu amesimama. Nao huyu mtu pia aliyesimama lazima awe ni mkubwa sana kiasi cha Joshua kumuona pale. Alafu anasema huyu mtu jambo la kwanza anatokea ana upanga mkononi. Nao sikiliza, akiwa na mpanga mkononi uliofutwa kwenye ala, maana yake huyu mtu yuko tayari kwa vita. Kwa sababu kuwa na issue sio kuwa na upanga. Maana yake kuna wakati angeweza kuwa na upanga ila ameuweka alani, lakini tayari umeshafutwa, umeshatolewa, ameshaka. Yeye kumbuka anaitafuta Yeriko, ila anakutana na mtu akiwa na upanga mkononi uliofutwa kwenye ala. Yoshua akamwendea kumuuliza, je, wewe uko upande wetu au uko I love Yoshua. Yaani huyu mtu ameshajizima data kiasi kwamba, sikiza nikwambie, yaani wewe umekuja kishari, si tunaenda, hatutazunguka tena miaka 40 kama na baba zetu kama ilivyokuwa kwa Musa. Yaani si tumeamua tunaenda. Mimi ningetegemea Joshua angekimbia, naenda muulize wewe uko upande wetu uko, kwa sababu hamjui, so probably hayupo upande wao. Lakini angalia swali analouliza na jibu analopewa. Mstari ufuata, akajibu, la, mimi siko upande wowote. Nishike, mimi siko upande wowote. Yaani maana yake mimi sipo upande wenu wala sipo upande wa adui zenu. Ona mimi niko upande gani? Anasema lakini mimi nimekuja nikiwa jemedali wa jeshi la Bwana. Maana yake anachosema mimi niko upande wa Bwana. Yaani maana yake kama ninyi mko upande wa Bwana Upande wa Bwana tuko pamoja. Yaani kama kwa sababu alikuwa anajua hata kwenye kambi ya Waisraeli kuna mijitu haiko upande. Niweza mimi siko upande wenu bwana. Wala upande wa mimi niko kwa Bwana. Kwa hiyo kama kuna yoyote yuko upande wa Bwana, tuko pamoja. Raya dagabasita baya. Na ndio sababu maisha yetu yote hakikisha uko upande wa Bwana. Nikamwambia watu mahali fulani Yesu hana dini, ila hakikisha dini yako iko upande wa Bwana. Maana unajua ndio maswali yetu tunaulizaga, wewe ni upande wetu au sio? Wewe ni kanisa letu? Malaika ajibu, mimi siko kanisa lolote. Mimi siko upande wowote. Maana upande wenu kuna masnichi kibao tu wako huko ndani, lakini wako upande wenu. Mimi niko upande wa Bwana. Kwa hiyo yoyote aliye upande wa Bwana, na angalie Biblia inasema, akasema nimekuja nikiwa jemedari wa jeshi la Bwana. Yoshua alivyoona hicho kitu, Biblia inasema fanyaje? Akaanguka chini, akasujudu, akamuuliza, je, Bwana una ujumbe gani kwa mtumishi wako? Maana Yoshua alishajua. Kwa taarifa yako, huyu aliyekuja hapa sio malaika. Huyu aliyekuja hapa ni Yesu. Nishike tu vizuri. Subiri nikufundishe. Subiri. Kuna incidents chache sana Yesu anaonekana kwenye Agano la Kale. Theophany, Mungu anatokea. Hizo theological tunaziitaga theophany. Mungu anatokea mwenyewe kwa umbo lolote, kama mwanadamu, wakati mwingine kama malaika. Na kuonyesha huyu hakuwa malaika ni hichi. Aliposikia kwa upande wa Bwana, Biblia inasema Yoshua akaanguka kifudifudi hadi chini, akasujudu. Akamuuliza, je, Bwana una ujumbe gani kwa mtumishi wako? Na kitu cha ajabu, wakati Yoshua anasujudu, huyu jamaa huoni akikataa, akimwambia Yoshua inuka. Unakumbuka kuna wakati Yohana amekutana na malaika akasujudu, malaika akamuinua akamwambia, hapana, mimi ni mjoli wako, maanake mimi ni mtumishi mwenzako. Huyu aliyekutana naye sio mtumishi mwenzake. Huyu aliyekutana maana yake Yesu mwenyewe. Yesu ni mfalme wa amani, lakini ni Bwana wa vita. Yesu amejua hii ngoma hapa, hii tunachokenda hapa vita, tayari ameshatokea kama amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Bwana katika safari hii ya kuchukua huo mji, ya kuchukua hizo miliki na kuangusha hiyo ngome. Tayari Yesu ameshatutangulia, yeye aliye Bwana wa vita, yeye aliye simba wa kabila la Yuda, na ameshakaa kikazi. Biblia inasema ameweka tayari upanga wake uko mkononi. Maana yake tunashinda kwa sababu tayari amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Bwana yuko mbele yetu katika jina la Yesu. Kaa chini nikufundishe kidogo leo, nataka nimalize hii kitu katika jina la Yesu. Ametoa upanga wake, anamwambia, je, Bwana una ujumbe? Maana yake nirudishe tu pale mstari ule, nirudishe pale glory. Anasema pale, una ujumbe gani na mtumishi wako? Maana yake Joshua alishajua, mimi ni kiongozi wa hawa, ila kuna kiongozi wangu amekuja, nipe maelekezo nikawape maelekezo hawa. At the time, wakati tunapoangalia mambo hayawezekani, wakati tunaangalia ngome za kimifumo, za kifamilia, za kimiji, jinsi ambavyo zimewazuia wengine, ukiangalia vizuri hautaangalia Yeriko, utamuona Yesu. Kwa sababu Mungu ndiye anayewapa watu miji. Mungu ndiye anayewapa watu nafasi. Mungu ndiye anayewapa watu kumiliki. Niende mbali zaidi, Mungu ndiye anayewapa watu idea za ukichaa kama ulionayo wewe. You have to be crazy enough kuwaza watu 10,000 Dodoma. Lazima uwe chizi. Lazima uwe chizi. Na mimi ni chizi kiasi hicho. Because that is not my idea. Mimi najijua, mimi sipendi aibu. That is divine idea. Na ndio maana wakati Yoshua anaangalia kuiangalia Yeriko, anachokiona, anamuona amiri jeshi wa majeshi ya Bwana amesimama. Manake Bwana alichokuwa anamwambia, usione ukuta, nione mimi. Usione huu mji wenye mita 15, Ukuta wake wenye upana wa mita 15 nione mimi. Huu mji hata ufanyeje hauwezi kuingia. Watoto wa Mungu niwaambieni, hii dunia kuna mifumo imetengenezwa, hata ufanyeje hauwezi kuipita. That is the truth. Na ndio maana we umejaribu na PhD yako, umejaribu na masters yako, umejaribu na connection zako, kuna mahali uvuki. Kuna mifumo ilishawekwaga toka anguko, imekaa kwa ajili ya kuwaresist watoto wa Mungu, wewe na akili zako. Na ndio maana hata kwa habari ya kujenga Zerubabeli akaambiwa kabisa na Bwana kujenga tena ule ukuta sio kwa habari ya nguvu wala uweza, bali ni kwa Roho wa Bwana. Yaani kuna mambo ni ama una Mungu ama una Mungu. Anasema, je, una neno kwa mtumishi wako? Angalia mstari unaofuata. Akamwambia, jemedari wa jeshi la Bwana akajibu, vua viatu vyako, kwa maana hapo mahali ulipo ni patakatifu. Naye Yoshua akafanya hivi. Maana yake kuna kitu Mungu alikuwa anatembea. Nimefundisha kwa habari spirit of man, spirits and mantles. Wakati na nimefundisha word first, spirit and mantles. The same thing kilichotokea kwa Musa, kwa sababu roho ya Musa imeambatana na Yoshua. Mungu anapita kwenye pattern ile ile. Mungu alipotaka kumheshimisha Musa aligawanya bahari ya Shamu. Mungu alipotaka kumheshimisha Yoshua aligawanya mto Yordan. Mungu alipomuita Yoshua alimvulisha viatu. Maana yake get your old ways back and follow me. Anapotaka kufanya kitu kingine na Yoshua anamvulisha viatu, get your old thinking back and follow me. Viatu kibibilia ni sign ya utayari, lakini ni pia ni protection ya kivita. Viatu. Kwa anamwambia vua viatu vyako hapo mahali ulipo ni patakatifu. Anamwambia Yoshua, kutokea hapa wewe umekuwa ni mtu wa vita. You know how to fight. Now kutokea hapa tunaingia kwenye ulimwengu wa maelekezo. Alafu guess what? Sura ya 5 ndio imeishia hapo. Ndio sura ya 6 inaenda sasa. Basi malango ya Yeriko yalikuwa yamefungwa kwa uthabiti kwa ajili ya Waisraeli, wala hakuna aliyeingia wala kutoka. Mstari wa 2, Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimetia Yeriko mikononi mwako pamoja na mfalme wake na watu wake na watu wake wa vita. Maana yake it has to tell you, kila mji una wafalme alafu una watu wa vita. Kila mji una mahodari wake, na ndio maana kuna watu wanaitwaga wanangu wazee wa mji. Hawaitwi wazee wa mji kwa sababu wamekaa muda mrefu. Na kuna watu wao unajua wanaitwaga wazee wa mji na hawana mvi, na wewe ni age mate wako. Hujawahi kwenda kwenye ofisi unaambiwa hapa ili upite lazima umuone mtu fulani. Maana yake hao ni watu hodari wa system za hizo eneo. Sasa Mungu anapotaka kukupa mji, anakupaga wafalme, anakupa mji kwanza, anakupa wafalme, anakupa na watu wake wa vita. Ndio sababu kama hao ni watu wa vita, hawatakufungulia mlango uingie kiwepesi hivi. Ndio maana nimekwambia ni kuangusha ngome kwanza na kuchukua milki. My God. Sijui kama kuna mtu anaelewa hapa ndani. Watu wa Mungu. Sema Mungu tunachukua Dodoma. Kuna watu wamekuwa Dodoma miaka 50. Kuna mtu aliwahi kusema hivi kwenye kikao. Kwa maana nasikia kuna watu huko wanatangaza kwamba wanataka kuwa na kanisa watu 10,000. Umekuja juzi tu. Now, mimi nikajua hiyo ni sauti kwenye ulimwengu wa roho inapiga kelele. Nilijua hiyo ni yani inawezekana ni mtu akawa anasema, lakini kiukweli ni ulimwengu wa roho una communicate. Unakwambia cheza vizuri. Sasa wasijue nilishakutana na amiri jeshi wa majeshi ya Bwana kabla ya kutamka, kabla ya maana hatujisemei semei, tunasema tulicho. Anasema Yeremia, nami nikatabiri kama nilivyoamrishwa. Maana yake bila kuamrishwa usitabiri. Anasema tazama, nikaona mfupa ukiusogelea mfupa. No, yeah, no, unapoona hizo resistance, hiyo ni sauti. Sauti ya ulimwengu wa roho inapiga kelele, ina react.
Kwamba who do you think you are? Mimi ni mtumishi wa Bwana niliyekutana na Bwana wa majeshi, amiri jeshi wa mbinguni. Mimi tu ni mtu tu ambaye nina utayari, ambaye Bwana ametaka kumtumia. Ninajua ni mtu nisiyestahili kwa muonekano wala kwa chochote, ili Mungu akifanya jambo ajipatie heshima. Watu wasiseme umri, watu wasiseme uzoefu, watu wasiseme ukongwe, watu wasiseme zamani, watu waseme hakuna mtu awezaye kufanya mambo ya namna hii ikiwa Mungu hayuko pamoja naye. Na ngoja niwaambie, that is the reason ili kanisa Mungu atalitumia sana. Kwa sababu wengi kwanza mnajiona hamtoshi. And that is the very good strategy. Mtu mmoja okay. Niliwakumbuka ninyi. Sio kama unanielewa. Yaani kuna wakati Mungu anatoa yaani qualification zote anazipiga X, alafu anakuacha wewe kama wewe. Yaani mfumo ukikuangalia ndio unakuwa kama wale wanaojenga ukuta, wanasema jamani, huo ukuta unaojenga hata mbweha wakipanda wanaweza kuuangusha. Sio kama kuna mtu anamtia moyo. Kuna vitu Mungu anataka kufanya na watu kwenye majira haya, lakini anatafuta watu wenye huu. Sasa unaona hii namna anamwambia hivi. Sasa utakuja kugundua kitu cha ajabu sasa. Maana yake anachomwambia, lazima tu mtapita, na tayari nimeshakupa, na ili kukuthibitishia nimekupa. Now here is what we are going to do, ambacho hakijafanyikaga kabisa kwenye historia ya wanadamu, kwa sababu kibinadamu huwezi. Unajua, siku kwani niwaambie haya mambo, ukitaka kujua haya mambo ni ya ulimwengu wa roho, nisikilize hivi. Mnakumbuka siku tangaza ya kwamba Mungu anatupa huu mji? Wangapi mnakumbuka? Na hiyo siku Roho wa Mungu akanipa kukumbuka historia ya uamsho, East African Revival. Nilikuwa nasoma by the way East African Revival, na only to find out uamsho pekee uliojirudia ni East African Revival. Only to find out ambao ulitokea wapi? Dodoma. Wakati huo mtu alikuwa anaitwa Billy Graham of Africa, Bishop Festo Kivengere kutokea Uganda, alipokuja Tanzania hii na kutifua huu mji, na ndio mnaona hata hiyo cathedral ya Anglikana ilijengwa, na hicho chuo cha St. John ilikuwa ni matokeo ya revival ya miaka ya 80 kuelekea 90. By the way, miaka ya 80, miaka ya 1800 huko nyuma zamani kabisa, miaka ya 80 nyuma kabisa. Nitaangalia vizuri mwaka nitakuja kuonyesha. Now, siku tu nikakuja kugundua baadaye katika kuongea, nakumbuka nikawa naongea na mchungaji fulani, akaniambia by the way, hivi Mazengo Sekondari, unajua hicho kitu kilichokuja kutokea. Baadaye kaja sema Mazengo Sekondari, ndio kugundua Mazengo Sekondari ndio St. John. Alafu mnaokumbuka kwenye ile ibada nikasema kuna siku inabidi tutafute namna twende tukaombe. Kesho yake wakati tunakuja hapa ndani, wakati kiongozi wa maombi anaongoza, Roho wa Mungu akaniambia ondoka, nenda St. John kaombe. Nakumbuka siku ile nilitoka hapa nikakimbia, nikawasha gari, nikaenda nikaingia, nikakuta kuna wanafunzi wanasoma. Nikaenda nikakaa siti ya mbele kabisa. Nikawa naangalia wanafunzi wamejaa wanasoma, nashindwa kuomba vizuri. Nikawa tunasema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ile neema iliyokuwepo hapa, Bwana Yesu. Alafu baadaye nikaambiwa tu nyamaza, ondoka, rudi. Sikuomba hata dakika 5, imagine. Nikaondoka nikarudi. Usiku wake nikapigiwa simu. Pastor Fred, Bwana asifiwe. Samahani, tunajua ratiba yako ni ngumu sana, lakini kuna jambo limetokea kwa dharura, tulikuwa tuna uhakika tutafanya au hatutafanya, ila chaplain wa chuo chetu anakuomba uje kuhubiri usiku wa Ijumaa. Walisema kulikuwa kuna nini, si kuna community chapel, yani fellowship zote za hapa na wafanyakazi wake wote wanaungana ya kufunga semester. Tumeangalia moyoni, tunajua kwa lugha baba tumeona tu tukupigia, lakini tunajua we kwanza. Nikasema mwanzo wa mwaka kwanza huwa sipokei ratiba, lakini pili Hii simu nilikuwa naisubiri, mwambieni nakuja. Yaani hapo ukisikia ndo tan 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 tililili tan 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 tililili tan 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 tin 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 tir. Ijumaa ikafika, Alhamisi nikatangazia wanajeshi mlioko hapo, wanangu, kikosi farasi, wanajeshi wote tumeitwa kwenda kuhubiri, na nikawaambia ukweli, mimi ujumbe wa kuhubiri sina. Twendeni tukafanyaje? Tukaombe. Ijumaa naingia pale, nakuta watoto wa Sayuni wamekaa pale. Watu wanaimba, naona tu watu wameshika viuno namna, nikasema hey, walielewa somo. Mtu wa Mungu, nilihubiri. Baadaye Roho Mtakatifu akapasua booster. Nikamwambia sikilizeni niwaambieni ninyi watu wa St. John. Sikilizeni niwaambieni na ninyi machaplain mlioko hapa. Huu ukumbi mliosimama hapa huu. Huu ukumbi umewahi kuzaa uamsho wa East Africa. Sasa nataka tuinuke tuombe. Waliomba watu. Tukapata na askari wengine ambao hawakuwa upande wetu wala wa adui, lakini walikuwa upande wa nani? Kwa tukasema hapa sio kwa habari ya Destiny City Church, sio kwa habari ya kanisa letu, ni kwa habari ya Mungu kutembelea tena mji wa nini? Wa Dodoma. Nikamwambia kama kuna askari inuka uombe. We unadhani umeona maombi mwanangu? Ile siku ndo niomba maombi ya staili yote. Staili zote siku ndo niliziona. Kuna mtu utazani anaongea na mtu amekaa hivi. Wewe acha mchezo. Mimi nilikaa tu pale mbele nimeshika tumbo linaniuma nasukuma, naangalia nakuta kuna mtu amekaa hivi. Naangalia huyu wa wapi huyu? Mbona sijawahi kumuona chechi? Kumbe sio, hayupo kwetu wala hayupo kwa adui, yuko kwa Bwana. Alafu unaweza kukuta huyo mwamba hata kanisa nalo sali hata halina jina, halijulikani Kanisa tu la nanilia kitasa cha Yesu. Kiliko tu mahali, halina jina, liko tu mahali fulani pale. Lakini yuko upande wa nani? Yuko upande wa Bwana. Na ndio maana acheni kudharau watu, niye Mungu ana watu wengi. Wengi wamejificha. Maana yule mwamba sijui alikutana na yeye na nani, yani alikuwa unaona kabisa ni kama kuna mtu anampanga. Mwambie ndio. Nikasema Yesu asante. Mwanangu tulipiga. Na ngoja nikwambie, Dodoma will never be the same again. Na kwa sababu Dodoma will never be the same, you will never be the same again. Simama kwa miguu yako, mpe Yesu makofi ya utukufu katika jina la Yesu. Walio tayari kuchukua mji na miliki waseme amen. Walio tayari kuchukua mji na miliki waseme amen. Nilisema namaliza, ila unajua nini? Sijamaliza. Kwa hiyo sitamaliza mpaka nifanyaje? Mpaka nimalize. Siku nyingine Mungu akitupa neema, Ijumaa ijayo tuko hapa kuchukua mji, kuangusha ngome na kuchukua miliki sehemu ya ngapi? Ya 4. Ila leo najua kuna kitu Mungu amekuambia na umejua kwa nini ni wewe na sio mtu mwingine. Nyosha mikono yako juu, mshukuru Bwana kwa maneno yako mwenyewe. Sasa dakika moja tu, mshukuru Bwana kwa maneno yako mwenyewe. Mshukuru Bwana. Kila wakati Mungu anapoachilia ufunuo, kila wakati Mungu anapoachilia neno, lile neno huwa lina sababu ya kuachilia matokeo kwenye maisha ya watu. Anasema ulituma neno kutuponya na kututoa katika maangamizo yetu. Mshukuru Bwana kwa ajili ya neno hili. Na inawezekana kuna watu mnatutazama online popote ulipo, sio lazima iwe Dodoma. Mungu anaweza akakupa Arusha, Mungu anaweza akakupa Dar es Salaam, Mungu anaweza akakupa Kenya, Mungu anaweza akakupa Uganda, Mungu anaweza akakupa Afrika, Mungu anaweza akakupa Tanzania. Tamka kile ambacho Bwana unataka akupe. Ile mifumo inayozuia watoto wa Bwana, mifumo ya kisiasa, ya kibiashara, mifumo ya kiuongozi, mifumo kwenye miji, mifumo ya kiukoo inayozuia, leo umekutana na Yesu.
Sharabokosikabayanama. Baba tunakushukuru. Baba tunakushukuru. Hebu mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana. Retokobayadagabasika. Neno hili lilikuwa kwa ajili ya mtu mmoja, huyo mtu ni wewe. Mshukuru Bwana. Ninasikia kwenye masikio yangu kwamba Bwana Mungu wa vita anapita, yupo katikati yetu. Anasema Bwana ni mtu wa vita na Jehova ndilo jina lake. Bwana anapigana vita na mifumo inayozuia usipige hatua kwa jina la Yesu. Kila mifumo kwa neno hili la Bwana inaanguka, inakupisha, inaanguka, inakupisha, inaanguka, inakupisha, inaanguka, inakupisha, inaanguka, inakupisha. Rekoteke bagada baba yanama. Shekoriko kabayanda baba sika na makaraboboshi. Arakoteke bagadaba.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.